Zidi kukutaarifu ni kuwa Rais William Ruto amewataka Wakenya kuendelea kujisajili katika bima mpya ya afya SHA, akitangaza kuwa tayari watu milioni 14 wamesajiliwa kwenye bima hiyo. Akizungumza katika eneo la Khwisero, kaunti ya Kakamega, Ruto ametetea mpango huo wa afya akisema utahakikisha afya kwa wote. Na kama anavyotuarifu Violet Auma, Ruto pia amerejelea mswada wa sukari ya mwaka wa 2022 aliyotia saini majuzi, akisema sheria hiyo italeta mageuzi makubwa katika sekta ya sukari nchini.
Akihutubu katika kanisa la Ekambuli Church of God eneo bunge la Khwisero, Rais William Ruto amewarai Wakenya kukumbatia mpango mpya wa afya wa mamlaka ya SHA, akisema kuwa licha ya kukumbwa na changamoto, unalenga kuleta usawa na kuhakikisha kila mmoja anapata huduma za matibabu nchini.
Wakenya ambao wamejisajili kufikia sasa walikuwa milioni 9, saa hizi wamefika milioni 14. Ile magonjwa iko na kiburi, ile ya kansa, sijui diabetes, we will have a dedicated fund. Na kama uko na ugonjwa usitolewe tena hospitali kwamba pesa yako imeisha atiende uongojee kifo nyumbani.
For us to have universal healthcare, ili mwananchi isibidi afanye ati harambee, naomba tujisajili kwa Social Health Insurance Fund.
Kiongozi wa taifa amewataka Wakenya wote kujisajili katika mpango huo, akiahidi kuwa serikali itagharamia malipo ya maskini wasio na uwezo, tofauti na bima ya awali ya NHIF.
Katika kujisajili tutajua kama serikali kama wewe uko na uwezo ya kulipa ama hauna uwezo ya kulipa. Na kama hauna uwezo wa kulipa, sisi kama serikali tutakulipia wewe.
Ruto ambaye alikuwa ameandamana na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa, gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka pamoja na viongozi wengine serikalini wamewahakikishia washikadau katika sekta ya sukari kuwa mswada wa sukari mwaka 2022 utaleta mageuzi makubwa katika sekta ya sukari nchini.
Tumekuwa tukizungumza, but without the proper legal framework hatungefaulu. Now we have the proper legal framework.
Na kuomba kwa heshima, let us now operationalize the act.
Na pia sisi tunakuunga mkono kwa malengo ambayo uko nayo ya kufufua viwanda za sukari hapa Western Region.
Ruto ameahidi utekelezwaji wa mapendekezo kwenye mswada huo utakaohakikisha faida kwa mkulima wa miwa na sekta ya sukari kwa ujumla.
And that transformation is underway. We are going to make sure all the remaining sugar companies, we're going to have new management so that we can ensure that we change the old system that has crippled the sugar industry.
Rais pia ametangaza kusitishwa kwa uagizaji wa sukari kwa kipindi cha miaka 2 ijayo ili kuimarisha uzalishaji wa bidhaa hiyo humu nchini.
Hallelujah, hallelujah.
Violet Auma, TV47.